Unajua unakotaka kwenda.
Tutawaalika wahusika waje kutuambia. Sisi hapa sio kwa
Sina nia mbaya kwa sababu nastaki mtu eboko, lakini za ndani kabisa. Hii issue ilipoanzia za ndani kabisa.
Ah.
Hii issue bana ilipoanzia, kumbe ule bwana mdogo kuna klabu mbili zilikuwa zinamtaka.
Zote kubwa.
Zile big magiant wakubwa walikuwa wanamtaka. Giant moja ndio alikuwa na asilimia kubwa ya yule dogo kuja kusaini. Sasa yule dogo kumbe naye moyoni ana mapenzi na ile klabu nyingine aliyokwenda. Kwa ile klabu nyingine ilivyoingia tu, dogo akaona klabu ninayoipenda imenihitaji, huku kwingine niachane nako.
Tanisamehe.
Ehe, ni bwana mdogo alipoamua kumwaga wino kwenye klabu anayoipenda.
Anayoipenda.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao kaishi nao uko unapotoka huko, au baadhi nao timu yao sasa hii klabu nyingine ambayo dogo kafanya imepigwa kibute, wakasema unajifanya mjanja, sisi tunakujua life yako wewe.
Ah. Ndio imepigwa kibuti. Sio mbongo. Takuonyesha.
Si mmoja tu bwana mtu, mbona sio mwenzetu ndio ile tiftifu unaliona lile lote lile limeanzia hapo kwamba watu wametoa habari kwamba mtu sio za ndani kabisa hizo.
Hivyo ni. Sio.
Yaani watu wakati wengi wanajiuliza imekuwaje mtu kacheza mpaka mechi ya timu ya taifa, imekuwaje mtu mpaka leo hii tunaambiwa sio raia, kwamba habari mpaka watu kufahamu kwamba hizi na nyewe si naweza nikapata hizi chokochoko hizi zimeanzia kwenye usajili pale.
Ndio watu walichoma.
Watu wamechoma dawa ya mbu. Watu wamechoma dawa ya mbu shekhe, kwa baada ya bwana mdogo kuchagua timu anayoipenda kukataa kwenda timu nyingine.
Bwana.
Naam.
Kwa sasa hivi Kibu Denis atakuwa mwenyeji wa mkoa gani?
Huyu anatokea Geita.
Kigoma, mara nyingi wanakuwa Kigoma.
Geita.
Ah, okay.
Geita, yani huyu kwa yani kule ni Geita ndo katokea Geita. Hii kwenda Mbeya ni pilika pilika za maisha tu za football, lakini katoka Geita. Kwa hiyo kabila lake watu kule kwa watu aina gani?
Hapana bwana, ukishapewa kabila hauchagui kabila. Amini, ukishapewa uraia hauchagui kabila.
Ndo nasema makazi yake huko.
Wewe unabaki na kabila lile lililokuwa nalo. Lakini sasa pale kwenye kujaza unajaza mzaliwa ama uraia wa kupewa.
Alia lile.
Ndio unatiki pale kwenye ile box. Umeelewa pale? Ehe.
Akopa unakuwa uraia wa kupewa.
Sio wa kuzaliwa.
Ndio.
Lakini kabila unabaki nalo.
Ndio.
Kama mtu mtu.
Ndio.
Kama mtusi mtusi.
Ndio. Sasa watu wauliza mbona imekuwa ngumu hivi?
Kama mnya hivyo.
Ambia sio ngumu. Nchi zina sheria zake bwana, lazima wajiridhishe hivi vitu bwana. Unaona bwana eh? Kwa tumejiridhisha na umeona wa mdogo wana tatizo hili na wote mapenzi tu ya klabu yake aliyokwenda sasa, watu wanaamua kutumia jazba wakaamua kumkele.
Lakini
Naam. Edo.
dogo ulikuwa kila ukienda hewani nasikia halo, anakata andika message.
Ndio. Alikuwa rafuzi ilikuwa sio nzuri ndio.
Lafudhi na
Na
Ah.
kwa mara nyingi sana kwa message.
Mpaka leo.
ukitaka kuwapata wale zamani nakupa hii uhamiaji alikuwa akienda kwenye mabanda mabanda haya. Unajua hizi kawa hizi zilianzishwa na watu ambao wanashajua kutoka huko Burundi huko. Kwa hiyo ukitaka kuwapata hawa watu wanapataje? Wanaambia hesabu mpaka 4.
Ah, ndio.
Wanaanza 1, 2, 3. Akifika 4 tusikia 4 ambaye kaa pale.
Bana.
Mzee wa Kudere.